Ni ufunguzi wa warsha ya pili na mazoezi juu ya mpango wa taifa wa kujiandaa na kupambana na umwagikaji wa mafuta kwenye bahari na maziwa, mpango ambao umekuja siku chache baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuweka saini ya ujenzi wa bomba la mafuta kutoka nchini Uganda mpaka Chongoleani mkoani Tanga. Martin Shigela ni mkuu wa mkoa wa Tanga, anatumia fursa hiyo kutoa rai kwa watumishi watakaohusika katika kazi hiyo pamoja na wananchi.
Kama tunavyofahamu, serikali ilifanya uamuzi wa kuifanya bandari ya Tanga kuwa ni kituo cha pili cha upokeaji mafuta, na tuna facility nyingi na kubwa ambazo zinapokea mafuta katika mkoa wetu wa Tanga. Na juzi juzi tu tumeshuhudia mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekwenda Uganda, amesaini mkataba utakaowezesha sasa shughuli za mafuta kutoka Hoima kuja katika bandari ya Tanga kwa maana Chongoleani kuanza utekelezaji mara moja. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba shughuli za meli za kuchukua na kusafirisha mafuta zitaenda kuongezeka katika bandari yetu ya Tanga, na kupitia huko lazima mbele ya safari kutatokea uchafuzi wa bahari utokanao na shughuli za mafuta. Leo TASAC wamekuja na mpango ambao unahusisha taasisi, mashirika, sekta binafsi, wananchi, wa namna nzuri zaidi ya kupambana pindi inapotokea uchafuzi wa mafuta katika sehemu ya baharini. Na vifaa tayari wameshatuletea, vifaa ambavyo sasa vitaenda kutumika vizuri zaidi. Rai yangu kwanza kwa watu wote ambao ni watumishi watakaoendesha vile vifaa, ni lazima vitumie vizuri, wavitunze, lakini pia wavifanyie maintenance vya mara kwa mara ili viweze kuharibika kwa muda mfupi, lakini pia viweze kutumika kwa muda mrefu. Lakini la pili, kwa wananchi washirikiane na mamlaka ambazo zinafanya kazi hii, kwanza kwa kutoa taarifa, pili kwa kutoa ushirikiano. Maana wananchi wengine wakiona kuna mafuta yamemwagika baharini wanaweza kudhani sasa ndo wakati mwafaka wa kwenda kuyachota ili niweze kuyauza na kupata faida ambayo nitaipata. Kwa hiyo mafuta ni hatari, kwa lazima washirikiane na mamlaka ambazo tumeziweka kwa ajili ya kudili na usafishaji wa bahari pindi mafuta yanapomwagika baharini.
Aidha, Shigela amewataka wakazi wa mkoa wa Tanga kuweza kuchangamkia fursa hizo za ujenzi wa bomba la mafuta pindi utakapoanza.
Kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais wetu amekwenda kushuhudia usainiaji wa mkataba wa bomba la mafuta. Tujipange sasa. Wale akina Tomaso waliokuwa hawaamini sasa wameona na wameamini. Tujipange ili fursa za ajira, fursa za kazi, fursa za kuuza bidhaa zetu ambazo tunazizalisha katika mkoa wetu, basi tuziuze na hizo ziwe na uhakika wa masoko. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitawahakikishia, tutaongea na wawekezaji watakaokuja kwa ajili ya ujenzi wa bomba la mafuta ili mahitaji yote muhimu ya kibinadamu basi tuyapate ndani ya mkoa wetu wa Tanga.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa TASAC Nason Sigala amesema kuwa lengo la warsha hiyo ni kujenga uelewa kwa wadau mbalimbali wa namna ya kujiandaa pindi tukio la umwagikaji mafuta utakapotokea, huku mhifadhi ufundi na uwezeshaji hifadhi za bahari Clever Mwaipambo amesema kuwa mpango huo umeenda sambamba na ujenzi wa bomba la mafuta.
Tunachokifanya hapa leo ni kujenga uelewa kwa wadau kuhusu namna ya kujiandaa na pale ambapo tukio limetokea la umwagikaji wa mafuta baharini au katika maziwa, namna ya kupambana nalo. Kwa hivyo mpango huu kama ambavyo tumesema ni mpango wa kitaifa, unahusu maeneo yote ya maziwa na bahari Tanzania, na ni mpango ambao unawahusu wadau wengi. Kwa hiyo ambacho tunakifanya hapa ni kuwajengea uwezo wadau waelewe nini wajibu wao, nini wanapaswa kufanya pale ambapo tukio la umwagikaji wa mafuta baharini au katika maziwa limetokea.
Ukweli ni kwamba baada ya Mheshimiwa Rais juzi kusaini mkataba pale Uganda, kushuhudia masainiano ya mkataba kati ya kampuni ya Total na Uganda, imeleta pia msukumo mkubwa, na sasa tumekuja kwa zoezi la pili kwamba sasa muda wote ujenzi wa bomba hilo la mafuta utaanza. Ni ukweli kwamba itakuwa na mchango mkubwa wa uchumi na mzunguko wa pesa kwa wananchi wa Tanga na Tanzania kwa ujumla. Lakini maendeleo yanapokuja yanakuja na vitu vingi, kunaweza kuja pia na athari. Athari ndio kama hizo, mafuta yakimwagika baharini ni disaster kubwa sana. Tunaweza kuharibu mfumo wote wa uchumi hapo baharini. Kwa hiyo kumbe ili kushughulika na matatizo hayo imebidi tuwe na mpango. Tutaendelea na tunatengeneza timu ya Tanga ambayo itakuwa imara sana kwa ajili ya kupambana na matatizo hayo.
Bahelo Adhio ni mwenyekiti wa wavuvi mkoa wa Tanga, naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwanza nashukuru kwa warsha hii. Mimi kama mwenyekiti ni warsha yangu ya pili. Nadhani huu ni mwendelezo mzuri sana kipindi hiki, kwani tayari bomba la mafuta linategemewa kuanza wakati wote, kuna Chongoleani. Kwa hiyo kama itatokea emergency ya kumwagika mafuta katika bahari, basi sisi tuko tayari kuhudumia, kwa sababu mafunzo tumeshayapata. Na nasema tu tufanye mwendelezo kila baada ya mwaka ili tufanye haya mazoezi, ili kila mtu awe attention wakati ikitokea ajali yote ya kumwagika mafuta.